Karibuni katika kipindi chetu cha maajabu ya miti na uchawi. Upo na mimi mchambuzi wenu Abiray, mwanafunzi wa Omary Body. Niko hapa kutangaza, kuzungumza na kutoa taarifa kwa vitu ambavyo tunavifanya katika ofisi yetu. Ofisi zetu zinatibu maradhi yafuatayo, ikiwemo kisukari, tumbo kujaa gesi, mwili kufa ganzi, maumivu ya mgongo na kiuno, bawasili, pete za bahati. Tunatoa dawa za mvuto wa kazi, tunatoa dawa za biashara. Ina maana kama biashara yako haiendi sawasawa, wateja wanakuja kwa kusuasua mmoja mmoja, vile vile tunaweza tukawavuta wateja ukawa wanawapata kwa wingi zaidi. Pia nisije nikasahau, kuna matatizo yanaweza yanatokea kwa wanafunzi. Mwanafunzi unakuta yuko vizuri katika shule, akishakuwa yuko vizuri unakuta ana matatizo yanamkumba akiwa katika masomo yake, anaanguka. Unakuta wengine wanasema kuna mapepo shuleni, unakuta mwingine anashindwa hata kumaliza masomo yake. Hilo swala sisi tunashughulika nalo, na yale ni mapepo machafu. Unakuta tu mtu amemwonea mwenzake wivu, tunasema wengine wanasema kijicho, ili mtoto wa mwenzake asiende mbele. Sasa sisi tunatibu matatizo hayo, na vile vile tunatoa kinga, kinga ambayo wewe itakaa na wewe ndani ya mwili wako miaka yote ambayo utaishi hapa duniani. Kwa hiyo itakukinga na uchawi, itakukinga na ubaya wa aina yoyote. Hakuna ambaye atayeweza kukuloga. Na mtu labda amelogwa, ana jini mbaya, tunaweza tukamtibu na kuondosha tatizo lake likaisha kabisa kabisa. Na wale ambao wanaota usiku labda wanafanya mapenzi, tunaweza tukaondoshea ndoto hizo zilizo mbaya katika usingizi wake. Anaweza kaota tu labda yuko na mwanamke mzuri, hiyo ni jini mbaya, tunaweza tukamuondoshea hilo tatizo lake akawa sawa. Sisi kikubwa tunachozingatia hapa ni yale masharti ambayo utapewa, kwa sababu tiba tunazozitoa, unajua watu wengi wanashindwa kufanikiwa kwa sababu unakuta mtu unamtibu, lakini kuna mambo anayatumia, labda anakunywa pombe, analewa. Tunamwambia bwana, katika tiba hizi acha hivyo vitu tuweze kukutibu. Sasa usipoweza kufanya hivyo, sisi tunavyotaka wewe ndo mafanikio unakuta upati wewe. Kwa hiyo sisi, mimi wito wangu na ombi langu na waomba waliofika hapa wafate masharti na vigezo tunavyowaambia ili waweze kufanikiwa katika matatizo waliyojia nayo. Vile vile hapa katika ofisi yetu tunashughulika na mambo mbalimbali. Haya ni baadhi tu niliyoyataja, na tiba zetu zinawafikia watu walioko mbali na ambao wako karibu, ndani ya nchi na nje ya nchi. Asanteni.